Sasa leo kwa mara nyingine niko mbele yako. Kwanza nianze kukusalimia. Mungu akubariki sana kwa utayari wako kuwepo na mimi ibadani ili tujifunze neno la Mungu. Na ninaamini kabisa kwamba wewe ni mtu sahihi kujifunza neno la Mungu na wewe ni mtu unayetakiwa kujua mambo haya. Nilikuwa nazungumza Jumapili lile swala la kitabu cha Ufunuo kwamba maana ya ufunuo ni nini na watu tunaposoma ufunuo ni nini. Watu wanaopotosha kweli ya Mungu, hao ndio changamoto, hao ndio changamoto. Manabii wa uongo na mashahidi wa uongo, hao ndio shida, hao ndio shida ndugu yangu. Unapokaa popote ulipo, lazima ujue injili ya kweli ilivyo na wahubiri wa kweli walivyo. Injili ya kweli ndugu yangu, kwanza nikwambie kabla sijaendelea, yamkini bando lako ni kidogo ukashindwa kuona. Injili ya kweli ina makusudi ya watu kujua mapenzi ya Mungu. Stop. Ina makusudi ya kutaka watu wajue mapenzi ya Mungu na waishi kama neno la Mungu, na si vinginevyo, si vinginevyo. Na kama kuna namna nyingine, ujue kabisa hiyo namna ni tofauti na kusudi ya neno la Mungu. Katika Biblia tunaona kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi, waraka wa Yohana wa kwanza ile sura ya pili na ule mstari wake wa 22. Naomba nilisome hili neno la Mungu. Hili neno naomba nilisome. Anasema, ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Leo hii watu wanamkana Kristo, wanamkana Mungu, wanamkana. Hao ndio mapinga Kristo, wanamkana Mungu. Na ndio maana Yesu alisema kwa jina lake ombeni kwa jina langu. Watu wanakataa, hawaombi kwa jina la Yesu, wanaomba kwa jina la maji, wanaomba kwa jina la mafuta. Huo ndio upinga Kristo. Wanaomba kwa jina la udongo, wanaomba kwa jina la kuhani wao, wanaomba kwa jina la nabii wao. Huo ndio upinga Kristo. Watu wanakataa, hawamkiri Yesu. Tunaposema unamwamini Yesu au unamkiri Yesu, tunamaanisha umesema Yesu ni kila kitu katika maisha yako. Maanake kuponywa unategemea Yesu akuponye, kuokolewa unategemea Yesu akuokoe. Leo wahubiri na manabii wengi, wafundishaji wa neno la Mungu, wanawaambia watu sasa kula andazi, nimekuombea sasa kula andazi ili upone. Kwa hiyo mtu haamini kuombewa, anaamini andazi. Haamini Yesu, anaamini dafu. Haamini Yesu, anaamini damu ile waliomiminia, maji yale waliomwagia, ile chemikolo waliomwagia. Kwa anaamini kitu kingine. Wakati huo, huu ndio upinga Kristo. Narudia haya maneno, narudia haya maneno. Kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza ile sura ya pili na usoma ule mstari wa 22 na wa 23. Huu mstari wa 22 pekee kwanza niurudie. Anasema hivi: ni nani yeye, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Kristo, akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Naona huu mstari. Huyu mwongo ni nani? Tunaposema mtu ni mwongo, Biblia inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Sasa huyu mwongo ni nani? Kwani huyu mwongo anafanyaje? Uongo ni kumshuhudia mtu kitu kisicho Mungu ukakifanya Mungu. Ni uongo. Ni uongo. Ukifundisha nje ya neno la Mungu, mfumo wa neno la Mungu aliyouweka, ukafundisha tofauti, hata kama unanena kwa lugha, hata kama vipofu wanaona, hata kama viziwi wanasikia, hata kama mabubu wanasema, lakini ni nje ya neno la Mungu, huu tayari ndio uongo, na ndiyo maana ya kuwa mpinga Kristo. Na hiyo ndiyo maana kabisa ya kuwa mpinga Kristo. Na ndiyo maana yake ya kusema huyu ni mpinga Kristo. Maana yake ndiyo hiyo, kwamba huyu mtu anampinga Kristo. Mstari wa 23 anasema, na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi.
kama alivyotupa amri. Hii na hii ya kuwa sisi tumwamini Kristo na kupendana ndiyo agizo la Mungu, tumwamini Kristo. Watu wameamini udongo, watu wameamini maji, watu wameamini sabuni, watu wameamini dafu, watu wameamini vitu mbali mbali. Hadi wahubiri wanaamini watu wao, ili waamini lazima wawaletee kitu fulani. Bwana Yesu hicho kitu hakuwa nacho. Katika kitabu cha Kutoka, Mungu aliongea na Musa, alisema kwenye moto huu haujaona picha ya kitu chochote, umeisikia tu sauti. Maana yake wewe hautotakiwa kutengeneza kitu chochote cha mfano wa viumbe vya duniani na vya mbinguni ukakifanya kuwa Mungu, kwa kuwa wewe haukuona sura ya kitu chochote. Haukuona sura. Kwa hiyo usikifanye chochote kikafanana na mimi ili kiniwakilishe. Mimi najitozeresha, kujiwakilisha kwangu mimi najitozeresha. Mungu yeye anajitosheleza. Kujiwakilisha kwake yeye anajitozeresha. Yeye hahitaji msaada wa kitu kimsaidie yeye. Na ndio maana akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni sasa ninyi na watuma. Kwa hiyo mamlaka ile akatupatia sisi, na sisi ndio tunatakiwa sasa hiyo mamlaka tuitumie, sio kwa jina la vitu vingine, sio kwa vitu. Hakuwakabidhi mkate wala hakuwakabidhi maji kwamba nendeni sasa mtaombea wagonjwa kwa maji. Akasema nendeni, poseni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sio kwamba eti twende tukawanyweshe watu maji, tukawalishe mikate, hapana, hakuagiza hilo. Agizo kuu ni kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hakuna maelezo zaidi yanayohusisha uponyaji kwa watu. Hakuna maelezo zaidi. Hakuna maelezo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maelezo zaidi. Haya, katika mstari anasema tuamini Yesu, tuamini jina la mwana wake pekee. Hatuhitaji kuamini mkate. Hatuhitaji. Watu wanasema unamwamini Yesu ndio, nimekuombea kwa Yesu ndio, lakini kula kwanza na mkate huu. Mpaka watu wanasema yani kwa maji haya, yani baada ya kunywa haya maji. Matendo ya miujiza yanafanyika mpaka sasa, mimi ninaamini yanafanyika bado. Mpaka sasa yanafanyika bado. Kwamba Musa aligusa maji, mwamba ukatoa maji. Lakini pia ninaamini kabisa kwamba walikula vitu, Yesu alipaka mate. Alipaka mate kwenye macho ya kipofu, akapaka mate, kipofu akapata kuona. Matendo hayo tunaita matendo ya miujiza, bado yapo. Lakini yule mtu hakusema Yesu hakusema udongo umepona, wala Yesu hakusema umepona kwa udongo, bali akasema enenda zako, imani yako imekuponya, sio kwa udongo. Kwa sababu anajua kabisa udongo huu kama ungeponya, kwani alipokuwa udongo haukuwepo? Si ulikuwepo? Si ungemponya? Ungemponya. Ila yeye alivyoamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu atakayeniponya ugonjwa wangu. Kwa hiyo akaenda kwa ujasiri ili aponywe, na Yesu akamponya. Lakini baada ya kumponya, hamwaminishi mtu yeyote aamini kitu. Hamwaminishi. Anamwaminisha mtu amwamini yeye na kuacha dhambi. Na ndio maana maneno yake mwishoni alisisitiza akisema, enenda zako, imani yako imekuponya, usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Kwa kuwa alikuwa anajua watu wengi wanakuja kutaka uponyaji alafu waendelee na dhambi. Leo hii watu wanataka uponyaji alafu wanaendelea na dhambi. Anaombewa apone alafu baadaye akitoka anaendelea na ulevi, anaendelea na wizi, anaendelea na ujambazi. Wala hana hatia, na mchungaji wake au kuhani wake, nabii wake anaendelea kupokea sadaka. Basi anaona huyu mtu ameokoka kwa sababu fungu la 10 anatoa, mchango anatoa, huduma anategemeza. Sasa inakuwaje? Kwa anaamini kabisa huyu mtu ni mtu salama. Lakini Yesu aligundua watu hawa wajua uponyaji ulivyo. Uponyaji ni kutoka kwenye ufahamu kuja kwenye moyo. Pia utakapofika kwenye moyo, moyo uchemshe mwili mzima, utapakae uponyaji. Na ndio maana akakamilisha kwa kusema imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Umeona? Hata tukiangalia katika mifano mingine mingi tu, hata katika Agano la Kale mifano mingine, hata tukiangalia Elisha anamwambia Naaman, nenda ukajichovye Jordani, mto Jordani mara 7.
Naamani alipoenda, Elisha hakusema Naamani maji yamekupona, umepona kwa maji. Hakusema. Na wala Naamani hakusema maji yameniponya. Hakusema kwamba maji yameniponya, isipokuwa Mungu ameniponya, amenirudishia nyama laini kama ya mtoto. Kwa hiyo watu wanaamini labda pengine wanadhani labda hatujui kwamba hizi ni injili za upotofu, ni wapinga Kristo, watenda kazi wa shetani, wameshainuka, wameibuka. Ila ambacho ninakuomba msikilizaji wangu na mtazamaji wangu uelewe kitu hiki kwamba nyakati zote na vipindi vyote wapinga Kristo ni wengi kuliko watumishi wa Mungu. Nyakati zote, nyakati zote. Nyakati za Mikaya yuko peke yake, anapambana na manabii 400 wa Yezebeli, wakina Zedekia, Mikaya. Elisha hali kadhalika, Elia hali kadhalika. Utaona nyakati za Yeremia alivyopata tabu mpaka anakimbia kujitupa kwenye mashimo, maana kipindi hicho yeye ni nabii anatabiri, halafu watu wengine wanaona anachosema sio cha kweli, ni cha uongo. Maana Waswahili wanasema wengi wapi? Sasa manabii wamejua, kwa hiyo wengi wapi? Wanatumia vitu kwamba elimu nyingi. Ukienda Israeli mafuta, sijui wengine wameenda kuchota udongo alipokanyaga Yesu, wengine sijui alipokanyaga Petro, wengine sijui kwenye yani wanafanya vitu vya ajabu, maji wanayoogeshea misukule, kwa sababu sijui Elia mchawi alimwamsha Samueli, wengine sijui wanasema, yani mambo ya ajabu mpaka watu wanaenda kuchukua maji ya maiti walioogesha maiti, wakiamini kabisa ya maji yana uzima, kwa kuwa uzima wa wale waliokufa umekuja sasa kwenye haya maji, kwa tunawapatia hawa wagonjwa ili wapate uzima. Nyenye mambo haya, nyenye mambo haya, mambo haya nyenye mambo haya, mambo haya. Nakwambia ndugu yangu, ndugu yangu, unanielewa? Naomba unielewe. Yaani haya mambo ni upotoshaji, ni wapinga Kristo. Hawa wanakiandaa kizazi kwenda jehanamu, wanaandaa kizazi kwenda kuzimu, wanaandaa ulimwengu kwenda kuzimu. Na ndio maana wakasema tunatakiwa tupangwe upya, eti dunia hii ipangwe upya, imekosewa, kwa hiyo ipangwe upya. Wanawake na wanawake waoane, wanaume na wanaume waoane. Huu ni mkakati wa kuandaa kizazi kiende kuzimu, kuandaa kizazi kiende. Mkakati wake ndio huu, huu ndio mkakati wa kuandaa kizazi kiende jehanamu. Na ndio maana watu hawataki. Yesu alisema hivi, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani kama ilivyo sheria ya Musa. Sheria ya Musa ilisema mnapoenda kwa kuhani kujionyesha, kama umepata ugonjwa uende na sadaka ya shukrani. Unapoenda kutoa sadaka ya shukrani, unaenda kujitambulisha kwamba nimepona. Sasa nyewe wakoma, nendeni kule mkafanye kama ilivyo sheria ya Musa. Suala la sadaka ya kushukuru mpaka leo linadumu. Watu wanatakiwa sadaka za kushukuru watoe wao, sio wapangiwe viwango na wapewe kiwango cha kutoa sadaka. Watu wakamshukuru Mungu kwa sadaka zao, kwa sababu unapotoa sadaka ya shukurani, unapoenda kushukuru, unaenda kukamilishiwa uponyaji hata masalia yaliyobaki ya ugonjwa uliobaki. Na ndio maana Bwana Yesu akauliza, wale kenda wako wapi? Sasa wewe umekuwa mzima, kumbe wale wengine wamepona tu, bado hawajawa wazima. Maanake rohoni bado ni wagonjwa, rohoni bado wana magonjwa, rohoni bado wametengwa, rohoni bado wako porini, rohoni bado wako kule, wanalishwa kama nguruwe kule porini, lakini mwilini wanaonekana wana jamii yao, wanaishi pamoja nao. Ila wewe uliyekuja kushukuru, enenda zako, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Hayo maneno wale wengine hawakuambiwa. Kule wanaishi wakijua kabisa tumepona ukoma, lakini huku wanaishi, huyu huku anaishi anajua kabisa nimepona ukoma, nimesamehewa dhambi, sasa ni mzima, nisitende dhambi tena. Unaona? Sasa watu wanawaandaa watu kwenda jehanamu. Wanawapaka maji, mara wawamwagilie madamu, mara machemikola, mara sijui wawanyweshe mikate, wawalishe mikate, mara sijui yani madudu ya ajabu, wanaandaliwa kwenda jehanamu. Yaani hawa wanaandaliwa kwenda jehanamu, kwamba utakapofika wakati kwamba Yesu akitokea, Yesu akatangaza jambo, tuseme mhubiri akatokea akatangaza jambo, jamani Yesu anaokoa, watu wanataka waone kitu gani ambacho tunafanya hapa, tunapata, anatulisha nini, anatunywesha nini? Wanaona hakuna kitu, wanaona huyu hana Mungu kwa sababu hatuoni chochote kwake, Huyu sio Mungu, wanataka waone ishara. Na ndio maana kuna makanisa mengine wanaweka mapicha, huyu ndio Mungu, huyu ndio Yesu. Kwa hiyo zile picha watu wanazikalili, zinakaa kwenye akili yao. Mungu akitokea katika sura nyingine hawataamini. Mungu anaweza katokea kama kwa Musa, yupo kwenye kijiti anawaka moto. Mungu anaweza katokea kama kwa yule aliyeenda kulilani taifa la Mungu, kwa Balaam. Anaweza katokea anazungumza na punda. Mungu anaweza katokea akafanya vyovyote. Mungu anaweza katokea akaenda kwa Daniel Shimoni. Mungu anaweza katokea kwa namna yoyote. Mungu hawezi kuandaliwa namna. Hawa ni wapinga Kristo, wanaandaliwa wanawaandaa watu kwa ajili ya kwenda jehanamu. Wanawaondoa watu kwenye njia ya Mungu na kuwapeleka kuzimu. Mungu akusaidie, Mungu akuepushe, Mungu akuepushe, Mungu akuepushe. Mwamini Yesu, usiamini vitu. Mwamini Yesu, mtu wa Mungu, mwamini Yesu, usiamini vitu. Vitu havitakusaidia, vitu havitakusaidia. Mwamini Yesu. Hawa ndio wapinga Kristo. Narudia, nasoma mstari wa 22. Narudia. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo. Wanapinga kwamba Yesu ni Kristo, na ndio maana wanatangaza mikate, wanapinga. Hawa ndio wapinga Kristo, na ndio maana wao walipokaa wanatumaini kubwa la matazamio ya hao wahubiri. Wahubiri wa kweli wapo wakina Mwakasege. Mwakasege ninamkubali, anahubiri vizuri na ni mtumishi wa Mungu mzuri. Mwakasege, unamwona Abidi Mishori, Abiudi Mishori, unamwona Abiudi Mishori, unamwona Zefania Mwalusambo, Dr. Zefania Mwalusambo. Umeenda kwenye akaunti zake huko YouTube, umeenda umeangalia. We nenda kaandika hao watu, kaandike Dr. Zefania Mwalusambo, kaandike Mwalimu Mwakasege, kaandike Mchungaji Abiudi Mishori, kaandike. Nenda kawaangalia hao watu, nenda kawaangalia. Tuna wahubiri wengi wazuri wa Injili, lakini ninachokuja kuumia ni kwamba watu hawaendi, hata followers wanakosa. Unakuta followers ni wachache. Ukichukua mhubiri wa uongo anakuwa na followers wengi. Watu wanapenda sana uongo, watu wanapenda sana wapotezwe, watu wanapenda sana wadanganywe, watu wanapenda sana danganya toto, wanapenda sana yale maneno laini laini, vichekesho, maneno ya kuwafurahisha, waone wanafurahishwa. Na ndio maana sasa wahubiri wamejua kabisa kanisani weka mikate, matunda, watu wanatoka huko na njaa zao, wengine kula lile tunda ni ufahari wao, wanasahau kusudi ni kumpata Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndiyo kusudi hasa. Mungu akipenda tutaendelea. Kipindi kinaendelea, kipindi kinaendelea. Naomba cheua hayo, cheua hayo, tafuna hayo, tuliza ubongo, tafakari. Bwana atakusaidia uelewe namna ya kukwepa na kuepukana nao manabii wa uongo. Barikiwe sana.